Waziri Mkuu wa nchini Uingereza Boris Johnson amekutwa na virusi vya CORONA. Ofisi yake imesema hali yake sio mbaya na ataendelea kuiongoza serikali yake katika kukabiliana na virusi hivi vya CORONA huku akijitenga mwenyewe, yani self isolation. Kwa hiyo ataendelea kuitumikia serikali yake huku akifanya kazi kutokea nyumbani. Aidha, waziri huyo ameendelea kuwaasa wananchi wote kufuata taratibu mbalimbali ambazo zinaelekezwa na wataalamu wa kiafya, ikiwa ni pamoja na kusalia majumbani katika kipindi hiki ambapo serikali inaendelea kupambana na kirusi hiki cha CORONA. Na mpaka sasa kesi ambazo zimeripotiwa duniani kote ni 542,417, huku kukiwa na vifo 24,354. Marekani inaongoza ikiwa na kesi 85,991 huku wakiwa na vifo 1296, wakifuatiwa na China ambayo ina kesi 81,894 huku wakiwa na vifo 3296. Italy ni ya tatu ikiwa na kesi 80,589 na idadi ya vifo imefikia 8,215. Spain wao wana kesi 57,786 huku wakiwa na idadi ya vifo 4,365. UK ama UnitedKingdom wana kesi 11,813 na idadi ya vifo ni 580. Na kule India wao wana kesi 761 na idadi ya vifo ni 20. Sasa hizi ni takwimu ambazo zimetolewa na Johns Hopkins University, na kwa kweli ukiangalia takwimu hizi utapata picha kwamba maambukizi yamekuwa yanaenda kwa kasi sana. Kirusi hiki kinasambaa kwa kasi kweli kweli na vifo navyo vinazidi kutokea vingi. Kwa hiyo jambo la msingi ni kuendelea tu kufuata taratibu mbalimbali ambazo zimekuwa zikielekezwa na wataalamu wa afya ili kujikinga na maambukizi ya kirusi hiki. Zingatia kwamba unatakiwa kuosha mikono yako kwa maji safi na sabuni, na maji yawe ya kutiririka, sio maji ambayo yametulia. Lakini matumizi ya sanitizer, kuvaa maski pamoja na kuepuka kusalimiana kwa mikono. Unaona? Lakini vile vile kama una sababu ya kutoka nyumbani basi ni bora ukabakia tu ili uendelee kubaki kuwa salama. Subscribe SNS kwa taarifa nyingi zaidi.